Lengo ni kuendelea kuinjilisha kwa njia ya nyimbo, lakini kutangaza pia imani Katoliki kwa njia ya uinjilishaji, kuitangaza Injili. Tamasha hili litafanyika tarehe ya 25 mwezi wa 8 pale Impala na litaanza saa 8. Hivyo wapendwa, pamoja na jitihada na maandalizi ya ndugu zetu wapendwa kwaya Mtakatifu Cecilia, sisi ambao tunatazama, sisi ambao tunawiwa kufika, tusikose, kwa sababu ni tamasha ambalo limesheheni nyimbo za Kikatoliki za kumsifu Mungu na kumtukuza, nyimbo ambazo zitatufanya sisi tunapozisikia tunazitafakari na zinatupelekea katika maisha yetu kufanya mabadiliko, kwa sababu ujumbe tunaopata ujumbe wa kutupeleka zaidi na zaidi kumtazama Kristo ambaye alikuja kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hivyo tamasha hili nipende kuwaalika wote kwa pamoja, kwa umoja wetu, kuwaunga mkono, kujitokeza kwa wingi, kufurahia tamasha hili ambalo kauli mbiu yenu mnaisema kwamba najivunia mimi Mkatoliki. Kwa hivyo tunapojivunia ukatoliki wetu tusikae nyumbani, tujitokeze wote kwa pamoja. Uwe Mkatoliki usiwe Mkatoliki, basi karibu kushiriki na ndugu zetu hawa walioandaa tamasha hili kwa ajili ya kutuburudisha, lakini kutuelimisha pia, kuyajua yale ambayo Mungu amejalia, karama walizonazo, ubunifu walionao, kuutumia kwa ajili ya kuinjilisha na kutufanya sisi watu kuyapata yale ambayo Mungu anataka tuyapate kupitia njia ya uimbaji. Hawa kwa Mtakatifu Cecilia wanafanya kazi nzuri sana. Moja ya kazi zao ukizisikiliza utaelewa kwa nini ili tamasha limekuwa ni kivutio kikubwa kwa watu wengi kupenda kulisikia na kupenda kufika kuhudhuria. Sasa usiwe msimuliwaji, ufike mwenyewe ujichotee neema na baraka kupitia tamasha hili.